Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Aprili 19, 2024, siku ya Ijumaa, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Kwenye habari iliyopewa kipaumbele inaanza na habari inayosema Dr. Biteko, bwawa la umeme la Julius Kambarage Nyerere lipo salama. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Lakini Samia ajivunia kupaa biashara Tanzania na Uturuki. Rais Samia ajivunia kupaa biashara Tanzania na Uturuki. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Nipashe. Lakini kesi ya matunzo wa mtoto zazidi kushika kasi. Kesi ya matunzo ya watoto zazidi kushika kasi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Kemikali za kilimo zachangia ongezeko la saratani. Kemikali za kilimo zachangia ongezeko la saratani. Hiyo ni habari hiyo kwenye gazeti la Nipashe. Lakini sheria ya makosa dhidi ya ukatili mbioni kufumuliwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Nipashe. Lakini kuna habari kubwa inayosema kikokotoo ripoti ya CAG, katiba kutawala maandamano ya Chadema. Kinana ataka majibu sahihi, mbunge ataka kiwaguse na wao pia. Hiyo ni habari ukurasa wa 2 wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na kurasa za mbele za gazeti la Nipashe, tuangazie kwenye michezo. Gazeti la Nipashe linaanza na habari inayosema kuelekea dabi ya Kariakoo, Simba hatari ni vichwa, Yanga ndani ya boksi. Hiyo ni dabi ya Kariakoo, Simba ni hatari kwa vichwa, lakini Yanga ni hatari ndani ya boksi. Lakini matokeo ya mechi ya kesho yatoa picha ya mbio ya kuwania ubingwa. Huo ni ubingwa wa NBC Premier League. Lakini Yanga yamalizana na Mzize Kibabe. Yanga yamalizana na Mzize Kibabe. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi. Na lenyewe kwenye habari kubwa inaanza na habari inayosema kauli ya tutawapoteza ya kigogo UVCCM moto. Kauli ya kigogo ya tutawapoteza UVCCM moto. Lakini yaamsha machungu ya watu waliotoweka, kutekwa na wasiojulikana, CCM ya mkemea. Sheikh Ponda aibuka, msajili naye atoa kauli. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Kilio cha madisi kwa zima magari cha zusha gumzo. Kilio cha madisi kwa zima magari cha zusha gumzo. Lakini mkuu wa majeshi Kenya afariki kwa ajali ya helikopta. Mkuu wa majeshi Kenya afariki kwa ajali ya helikopta. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Mwananchi. Mbowe na Lissu wagawana mikoa ya maandamano. Mbowe na Lissu wagawana mikoa ya maandamano. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Mwananchi. Lakini kuna habari inayosema mambo 7 usiyopaswa kuyafanya ukishakula. Mambo 7 ndani ya gazeti lako la Mwananchi inatuelimisha masuala ya afya, mambo 7 ambayo hupaswi kuyafanya ukishakula. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Majira na lenye linaanza na habari ukurasa wa 2, kampeni ya kuchochea ukuaji wa biashara nchini yazinduliwa. Lakini Kinana aanika mikakati ya kukabili maafa ya mafuriko. Kinana aanika mikakati ya kukabili maafa ya mafuriko. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini kuna habari inayosema chuo kikuu cha Uturuki cha mtunukia Samia PhD. Chuo kikuu cha Uturuki cha mtunukia Rais Samia Suluhu Hassan PhD pamoja na mambo mengi aliyoyafanya, chanika mambo makuu manne. Hiyo inakuwa ni shahada ya 4 ya udaktari wa heshima kutunukiwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Lakini mchungaji Msigwa asugu ngoma nzito. Mchungaji Msigwa anasugu kwenye uchaguzi wa ndani ngoma nzito. Lakini Biteko, bwawa la Mwalimu Nyerere liko salama. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Huyo ni Biteko asema bwawa la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere lipo salama. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye kurasa za michezo gazeti la Majira linaandika bodi ya ligi yatahadharisha mashabiki Kariakoo Derby. Bodi ya ligi yatahadharisha mashabiki Kariakoo Derby, wasema kama huna tiketi kaa nyumbani. Hiyo ni kuelekea Kariakoo Derby. Bodi ya ligi yatahadharisha, wasema kama huna tiketi kaa nyumbani. Makocha Yanga Simba wafunguka. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Majira kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti ya Demokrasia na lenyewe lina habari kubwa leo zilizopewa kipaumbele, inaandika kero ya muungano zaibuliwa upya.
Hilo ni gazeti la Demokrasia. Kero za muungano zaibuliwa upya. Wapinzani watema cheche, wasema suluhu ni katiba mpya. Lakini Samia tunukiwa shahada nyingine ya heshima. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. ACT mwenyekiti UVCCM Kagera wakamatwe. Au ni ACT wasema mwenyekiti UVCCM Kagera akamatwe. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Demokrasia. Lakini marasi waelekezwa, ni nini walichoelekezwa? Basi pata nakala za gazeti ya Demokrasia kwa habari kwa kina. Joto la uchaguzi Chadema la panda. Hilo ni joto la uchaguzi Chadema ya panda. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Demokrasia kurasa za mbele. Lakini kwenye michezo, gazeti la Demokrasia likimuonesha huku ni Pacome Zuzu, lakini huku ni Chama. Waandika Pacome Chama kumaliza ubishi kesho. Ni baada ya kushindanishwa kwa muda mrefu. Ni Pacome ni mkali kuliko Chama na Chama ni zaidi ya Pacome, sasa kumaliza ubishi kesho kwenye Kariakoo Derby. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Demokrasia kurasa za michezo. Lakini kimataifa, Newcastle wa muwinda Benzema. Newcastle wa muwinda Benzema. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Demokrasia. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti ya Demokrasia, tuangazie gazeti lako la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Fuara za Samia za tikisa duniani. Fuara za Samia za tikisa dunia, mwenyewe avuna ukimya, avunja ukimya, asema tuzo hizo ni heshima kwa wanaume na wanawake Tanzania ili wazidi kuchapa kazi. Kuongezeka kwa biashara Tanzania, Uturuki wafikisha dola za Kimarekani milioni 60 mwaka 2022 2023. Lakini ukurasa wa 3 ni Majaliwa ataka wazi MRC na MDC michango ya mafuriko. Huyo ni Kassim Majaliwa. Habari ni ukurasa wa 3, ataka wazi michango ya mafuriko kwa MRC na MDC. Lakini NMB pesa akaunti ya wavutia wakaguzi wa ndani Afrika jiji la Arusha. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. NMB pesa akaunti ya wavutia wakaguzi wa ndani Afrika jijini Arusha. Lakini habari ya Rais Samia na fuara za Samia za tikisa dunia. Ni chuo kikuu cha Ankara cha mtunuku shahada ya heshima ya udaktari wa uchumi. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Mwenyewe avunja ukimya asema tuzo hizo ni heshima kwa wanaume. Hiyo ndio habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Balozi Dr. Nchimbi aingilia kati mgogoro wa hifadhi wananchi Mbarali. Balozi Dr. Nchimbi aingilia kati mgogoro wa hifadhi wananchi Mbarali. Amwagiza Waziri Bashe akutane na mwekezaji shamba la Mbarali Estate. Huyo ni Dr. Nchimbi amwagiza waziri akutane na mmiliki wa Mbarali shamba Estate. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini kwenye michezo, gazeti la Wamachinga ni mwamuzi aliwanyima goli Yanga atemwa na Kafu. Ni nini kimetokea? Basi pata nakala ya gazeti lako la Wamachinga kwa habari kwa kina. Lakini bado tunajiuliza Kayoko Pilato Simba Yanga au Kayoko Pilato Simba Yanga. Bosi Singida achelewesha kibarua cha Julio. Lakini Kayoko ndio habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga, Pilato wa Simba na Yanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Dira na lenyewe asubuhi ya leo ninaanza na habari inayosema Dr. Biteko awafariji waathirika wa mafuriko Rufiji. Lakini waziri mkuu awabana wakuu wa mikoa na wilaya, ataka uwazi taarifa za michango ili kujenga imani na wachangiaji. Rais Samia atunukiwa shahada ya udaktari Uturuki. Kinana serikali ukarabati maeneo yaliyoathiriwa na mafuriko. Kinana serikali kukarabati maeneo yaliyoathiriwa na mafuriko. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Dira. Lakini habari kubwa kwenye magazeti mengi nchini Tanzania ni Rais Samia kutunukiwa shahada ya udaktari huko Uturuki. Hiyo ni habari kubwa na habari picha kwenye magazeti mengi imetawala ni Rais Samia kutunukiwa shahada ya udaktari huko Uturuki. Lakini tukiangazia kwenye michezo, gazeti la Dira, refa wa mchezo wa Simba Yanga wawekwa wazi. Refa wa mchezo wa Simba Yanga awekwa wazi. Lakini hapa kuna habari kuonyesha ni Kayoko. Lakini mkakati maalum wa kufanikisha AFCON 2027 waanza kusukwa. Mkakati maalum wa kufanikisha AFCON 2027 waanza kusukwa. Ihefu Singida Fountain Gate za toka suluhu 1-1. Ihefu na Singida Fountain Gate za toka suluhu ya 1-1. Alikamwe hakuna mchezaji wa Simba atapata namba Yanga. Huyo ni Alikamwe asema hakuna mchezaji wa Simba atapata namba Yanga. Lakini Dube Azam kama sakata la Morrison. Dube Azam kama sakata la Morrison, Mashujaa yaing'ang'ania Azam FC. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira. Hao ni wanakigoma, wazee wa mapigo na mwendo, Mashujaa ya wang'ang'ania Azam FC. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira. Lakini kwenye gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, linaandika habari kubwa kurasa za mbele ni Samia kutunukiwa shahada ya heshima udaktari. Waziri mkuu awataka wakuu wa mikoa wilaya kutoa taarifa za michango ya maafa. Lakini mkuu wa majeshi Kenya afariki dunia katika ajali ya helikopta. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti ya Tanzania Yetu ni kuelekea AFCON 2027, Msigo Tanzania iko katika maandalizi ya mkakati maalum. Ihefu Singida sare ya 1-1 NBC Premier League. Lakini kimataifa, Man United kumuuza Greenwood. Hiyo ni habari ya kimataifa, Man United kumuuza Greenwood. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa, na lenyewe linaanza na habari inayosema Dr. Biteko, bwawa la umeme Julius Nyerere liko salama. Kinana, serikali ishatoa fedha za ukarabati wa miundombinu iliyoharibiwa na mafuriko. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Rais Samia azidi kung'ara kimataifa ni baada ya kutunukiwa shahada ya heshima ya udaktari wa uchumi huko Uturuki. Hiyo ni habari ukurasa wa 3, unaendelea kwa kina gazeti lako la Mwanahabari. Lakini Majaliwa wataka MRC na MDC kuweka wazi taarifa za misaada ya maafa kutoka kwa wadau. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Mwanahabari. Lakini kwenye michezo, gazeti la Mwanahabari linasema Arajiga kuamua mchezo wa Simba Yanga Jumamosi. Mikakati mizito ya sukwa nchini kuelekea AFCON 2027. Lakini kimataifa, Barcelona Manchester City kumuwinda Idungo wa RB Leipzig na Dani Olmo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti la Habari Leo na lenyewe kwenye kurasa za mbele inaanza na habari inasema gorofa la poromoka da moja afa. Gorofa la poromoka Dar es Salaam moja afa. Hiyo ni habari kurasa 16. Dereva basi la shule kortini kwa mashtaka 8. Mwanachuo auawa kwa kisu akiokoa simu. Mwanachuo auawa kwa kisu akiokoa simu. Hiyo ni habari ukurasa wa 20. Biashara Tanzania na Uturuki ya paa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Pia miradi ya uwekezaji mambo safi. Samia ataja maeneo kuimarisha ushirikiano. Ashukuru kupewa PhD, asema ni ya Watanzania. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini Shelukindo, muungano ni imara sababu ya upekee wake. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Majaliwa, tunatoa ruzuku mazao yote. Hiyo ni habari ukurasa wa 7 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye michezo ndani ya gazeti lako la Habari Leo, na lenyewe lina habari inayosema Yanga hesabu zetu zimetimia, hatima ya Dube kujulikana kesho, Ihefu na Singida za toshana nguvu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kurasa za michezo. Lakini kwenye burudani, gazeti la Habari Leo linaandika Marioo amzawadia gali Paula. Hiyo ni habari ukurasa wa 21 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti la Zanzibar Leo na lenyewe kwenye kurasa za mbele, adaiwa kujinyonga kwa wivu wa mapenzi. Mtu mmoja adaiwa kujinyonga kwa wivu wa mapenzi. Dr. Mwinyi azindua skuli ya Hamidi Amir. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Dr. Samia atunukia shahada ya Uturuki. Dr. Samia atunukiwa shahada huko Uturuki. Hiyo pia ni habari imetaradadi kwenye magazeti mengi nchini Tanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Uhuru Vijijini na lenyewe linaanza na habari inayosema ziara ya Rais Samia, mikataba 6 ya kimkakati yasainiwa. Ziara ya Samia huko Uturuki, mikataba ya mikakati yasainiwa. Hiyo ni mikataba 6 ya mikakati yasainiwa. Lakini Rais Dr. Mwinyi aagiza ajira zaidi kwa walimu Zanzibar. Dr. Nchimbi, serikali itafute ufumbuzi mipaka Mbarali. Dr. Samia aridhia kutengwa fedha za ujenzi wa minara 250. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Uhuru linaandika Azam ya mtega Mzize, Yanga Simba tambo tupu, mastaa Yanga wajifungia dakika 120, Dube aiachia TFF kufanya maamuzi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uhuru, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo linaandika saa 2 kesi ya Dube Azam.
Lakini Kariakoo dabi vita ipo hapa, rekodi za maliza ubishi, makocha waicheza mapema, EPL inakuja kivingine mwakani. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Gazeti la Mwanaspoti inatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.